Vile 15.
15.
Vile vile 15, awe mcha Mungu, awe baba bora, asiwe bora baba, akili yake asiwe kaiacha kitandani na vingine vingi. Kwao
Unatazama BELLA TV.
So hali gani mpenzi mtazamaji wa BELLA TV, karibu sana. Hii ni BELLA TV na kipindi hewani ni Gospel Corner, kipindi ambacho tunazungumza na watumishi wa Mungu mbalimbali, wachungaji, waimbaji wa nyimbo za Injili na yote yule ambaye anafanya harakati za kumtumikia Mungu. Na leo hii tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili, huu si mwingine ni Mirium Chirwa. Bwana Yesu asifiwe.
amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, uko poa kabisa?
Namshukuru Mungu, mimi niko poa. Vipi wewe?
Mimi niko sawa bana. Kwa mwanzo ningependa, nimekutambulisha, lakini ningetamani ujitambulishe zaidi. Wengi wanafahamu Mirium Chirwa, lakini kuna yule ambaye huenda anatazama kipindi hichi anaotea Mirium Chirwa huyu ni yupi, yule ama huyu ni nani, labda hivyo.
Wewe Mirium Chirwa huyu ni wani wema wake Yesu, unitambulishe Yesu, elimu ni mwanga, simama na Mungu. Ndo huyo.
Amina. Mirium Chirwa, sauti yako haibadiliki, yaani ni sauti ile, ni wema wake Yesu mpaka leo hii sauti ni ile ile. Ni kitu gani ambacho unakitumia kinafanya sauti yako ibaki katika upako ule ule?
Mimi kwa kweli namshukuru Mungu, situmii kitu chochote kwa kweli, yani labda ikikauka natumia tu tangawizi na nini, lakini situmii kitu chochote cha kulainisha sauti.
Amina. Na huduma ya Mirium Chirwa inaendeleaje, iko vipi kwa sasa hivi?
Huduma ya Miriam iko vizuri, namshukuru Mungu. Kwa mwaka huu wimbo alioachia mwaka huu ambao tuseme ni wa mwisho kwenye YouTube, japo sio wa mwisho, ni wimbo wa mama. Kwa hiyo kuna vitu vingine vitaongezeka pia. Yes.
Amina. Bana, juzi kati hapa niliona kuna picha umeposti umeshika ua. Watu wakasema jamani, Mirium Chirwa ameolewa. Nikasema Mirium Chirwa huyu huyu anaolewa. BELLA TV atufahamu. Kwa hiyo nitamtafuta na tupige story. Bana, ile picha ilikuwa ina maana gani?
Niliposti, ilikuwa kwenye harusi ya rafiki yangu, nilishikilia ua afu nilivaa gauni langu jeupe. Kwao nikaposti ile picha. Sasa watu wakawaza mimi bado jamani, ikitokea tayari basi mtafahamu, kwa sababu sio kitu ambacho cha kujificha. Unajua ndoa ni baraka. Kwa hiyo siwezi nikafanya kimya kimya. Watu mtafahamu.
Okay, sasa wewe ndoa ya rafiki yako na ukashika ua jeupe na ukavaa shela jeupe, Mariam, unatuficha nini hapo?
Hamna, mimi najitabilia mazuri jamani. Mimi siwezi nika unajua unachokili ndio unachopokea. Kwa hiyo nilipenda tu vile kupiga picha na lile ua, lakini kama uliangalia vizuri ile picha, kichwani sikuvaa shela, nilivaa kiremba kina rangi nyeusi na nyeupe. Kwa hiyo haikuwa harusi yangu.
Okay, lakini bwana shemeji yupo.
No comment.
Hapana, no comment. Ndoa umesema ni baraka. Sasa shemeji yupo. Unajua shemeji atakuwa anakutazama kama unamkataa mbele ya kamera, shemeji anakuona. Kwa shemeji yupo ama iko vipi?
Yaani iko hivi, hata akiwepo au hayupo, kama kwa wazazi wangu sio official, sina haja ya kumsema hata kama akiwepo. Na unajua kuna taratibu zetu za Kiafrika, huwezi ukasema kitu kipo wakati wazazi wako bado hawajatambua. Kwa hiyo siwezi nikasema yupo alafu wazazi wangu bado hawajatambua, nitakuwa nawakosea.
Lakini kwa washikaji wanamfahamu.
Yupo, ni rafiki tu bwana.
Ambaye tushamtambulisha kwa marafiki.
Kwa hapana, ni rafiki yangu tu, bado ni marafiki. Kwa mambo yakiwa official, akitangaza nia, unajua iko hivi, mtu anaweza akasema nakuoa, lakini the end of the day ikawa, lakini final inakuwa kanisani. Yaani pale ndo panakuwa hitimisho la yote. Kwa hiyo pale sasa, pale ndio siku hiyo tutaulizana, ehe bwana, vipi, ilikuwaje hapa mbona? Lakini nje na hapo tunahesabia kuwa hayupo.
Okay, na kwenye simu yako labda umemsave vipi huyu mtu rafiki yako?
Kwa hilo siwezi nikazungumza chochote, tuzungumzie huduma kwanza.
Lakini jina zuri tu.
Hapana. Yaani kwa hiyo siwezi nikaligusa kwa sababu kwanza sio official kwa wazazi wangu. Kwa hiyo nikisema niliguse hilo nitakuwa namkosea babangu. Unajua babangu ananipenda sana.
Kwa hiyo nikizungumza kitu ambacho yeye bado hajakifahamu nitamuumiza bure.
Okay. Mtu mwanaume ambaye anataka kuwa na mahusiano na Mirium Chirwa awe na vigezo gani?
Vigezo vyangu ni vile vile 15.
15.
Vile vile 15, awe mcha Mungu, awe baba bora, asiwe bora baba, akili yake asiwe kaiacha kitandani na vingine vingi. Kwa hiyo akija namuweka kwenye mzani. Vingine vipo ambavyo nitamchunguza kwa kumtazama, vipo ambavyo nitamchunguza kwa practical kabisa. Yaani nitampima kwamba hiki hapa, hiki hivi, huyu ataweza kukifanya hivi, akiwa na mimi, akishindwa hapa padogo, najua pale pakubwa hawezi. Kwa hiyo iko hivyo.
Okay. Sifa za mwanaume ambaye anakupenda ni zipi?
Sifa za mwanamume ambaye ananipenda, awe ana care, awe ana handle, unajua, awe ni mwepesi wa kunielewa, amsome Miriam ukoje na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna mwingine anaweza akakukea mwanzoni alafu baadaye ikawa shida. Kwa hiyo bado siwezi nikazungumza vyote kwa sababu wakaka wengi huwa ni mapretender. Kwa hiyo siwezi, kwa hilo siwezi nikazungumza nikajikuta ninampa mtu njia rahisi ya kuniumiza.
Okay, imekuwa kuna ile kwamba mtu ukiwa na jina basi wakaka ama wadada wengi ambao wanakufuata wanakuwa wamelifuata jina la kwako. Kwa Miriam iko vipi?
Hiyo ipo. Yaani hiyo ipo. Ukiwa na jina watu wanafuata jina, hawakufuati wewe. Anajua kabisa nikiwa na yule pale mimi kwa kweli, yani kwanza nitakuwa harusi yangu itakuwa hivi, afu nitakuwa maarufu. Watu hawafuati upendo wa kweli.
Okay, mtu huyu akija kwa Mirium Chirwa tunamwambiaje?
Kwanza hawezi kunikaribia, maana mimi ni wa black and white. Mimi huwa napenda kumwambia mtu ukweli. Unapokuja nitakwambia kaka, samahani, mimi na wewe naona hapa hatuwezani. Nikiona huelewi nakwambia kabisa ukweli, kwa kweli mimi sijakupenda. Yaani si pepesi macho, kwa sababu kama Yesu mwenyewe asema ukweli umweka mtu huru. Yaani nini mimi nikufiche fiche mwisho tuumizane akili?
Okay, Miriam, endapo Mungu atakusaidia kuwa na ndoa na familia yako, unatamani kuwa na watoto wangapi?
Watoto ni baraka na watamani watatu tu au wawili.
Kwa nini watatu au wawili? Mbona wachache sana?
Wachache kwa usawa huu. Wawili au watatu wanatosha. Unajua bora uwe na watoto wachache ambao utawatunza vizuri kuliko kuwa na watoto wengi ambao malezi yao yatakuwa ni tabu.
Okay, tukirudi katika upande wa huduma, Miriam bwana, inasemekana ni mwimbaji pekee ambaye huna korabo nyingi. Nini sababu? Nini tatizo?
Kwa hilo kwa kweli ni vile wengine wanashindwa kutokana na uimbaji wa Miriam, lakini wengine pia wanakuwa, mimi naweza nikaomba korabo kwa mwimbaji, unakuta mwingine anakuwa ana mambo mengi. Sasa vitu kama hivyo, of course inashughulika management, lakini mimi siwezi yani inashughulika management. Kwa management inapoenda kuzungumza naye wanakuwa na mambo mengi, kwa hiyo ndo maana ninakuwa sio mwepesi wa kufanya collab.
Okay, Miriam wewe ni dhehebu lipi?
Miriam ni Adventist Church, Mwadventista Msabato Miriam.
Okay, Msabato, lakini mbona umekaa kama si Msabato? Jumapili tunakuona katika makanisa.
Kwa sababu injili ipo kokote. Si unaona Zabron Singers, Zabron wale wao wenyewe ni Wasabato wale, lakini wakialikwa kokote wanakwenda, kwa sababu kuwa Msabato haimaanishi kwamba utashindwa kwenda kuwa utawabagua wengine wanaohitaji huduma yako. Hapana. Mwimbaji unatakiwa mnyenyekevu, hata kama sehemu unajua kabisa hii hapa hii hawa watu ni wachache na wamehitaji huduma yako, unapaswa kwenda.
Okay, na kuna mtu alisema kwamba Miriam bwana huwa yani kumkuta anashirikiana na waimbaji wenzake ni mara chache sana. Hii inatokana na nini?
Hapana, sio kweli, ni kwamba wao hawajaomba ushirikiano. Yeah.
Uchangamani, yani wewe unakaa kivyako vyako.
Hapana, Miriam kwa kweli, Miriam toka akiwa mdogo watu wengi walipenda wapate kupitia Miriam, lakini sasa Miriam sasa hivi amekuwa binti, na pia kingine kilichofanya hivyo ni misimamo mikali ya baba yake.
Maana Miriam, babake Miriam siku zote hapendi kuona binti yake anaumia. Kwa hiyo unakuta kuna wengine wanakuja tu for fun basi. Ila kuhusu waimbaji wenzangu kwa kweli nachangamana, japo si mara zote, ni mara chache, lakini nachangamana. Hata mimi napenda pia kuchangamana nao.
Okay, tunaona huduma ya Miriam sasa imeshikiliwa ama imesimamiwa na babake mzazi. Babako unampa uthamani gani katika maisha yako?
Kwa kweli babangu nampa uthamani mkubwa, na ndio maana hata ukinikuta nazungumzia kitu chochote kinachomhusu Miriam, kama babake hajui, siwezi nikakupa data. Yaani ajue yeye kwanza, akishakijua ndo nitakupa data, lakini siwezi kuzungumza. Kwa mfano hapa umeniuliza issue ya relationship, issue ambayo kama babangu hajui, haijawa official au issue yangu yoyote, siwezi nikaizungumza kwa sababu tukirudi mfano kwenye issue ya mahusiano, nikisema niizungumze hadharani itakuwa ni kama namvua nguo hivi. Umeona? Kwa babangu nampa uthamani kwa sababu amenitoa mbali mpaka hapa nilipofika, amenifanya niwe jasiri. Kwa hiyo nikimtazama, kuna wakati huwa sipendi kumkosea kwa sababu ataumia.
Okay, kwa hata kama kuna mwanaume akishapita kwa baba, akishaongea na baba ikawa fresh, akishakubaliana na baba, akija kwa Miriam ni sawa.
Yaani namaanisha hivi, zimefuatwa zile taratibu na mila na desturi za Wanyakyusa. Kama mnavyojua Wanyakyusa, watu wamepokea mahari yao hapo, au imeletwa barua, anatambulika kwenye ukoo, ndo naweza nikazungumza. Lakini mkaka ambaye amemfuata tu Miriam, Miriam nakupenda, nyumbani kwake hawamfahamu Miriam, hawezi kuzungumza kwa sababu kwanza ni binti ambaye anaimba gospel. Alafu pili atakuwa na, nisemeje, nitakuwa najichafua mimi mwenyewe kwa sababu yule kaka anapokuja sijui ana nia gani na mimi. Kwa hiyo natakiwa nitulie, nimsome kwanza, nisikimbilie kumweka kwenye jamii kwanza. Nitulie nimsome. Umeona eh? Na ndio maana hata kama ikitokea nimepost birthday yake, huwezi ukakuta nimepost picha kwenye status yangu. Yaani huwezi ukakuta nimepost picha yake kwa sababu siwezi nikamweka huku, nikamweka picha yake wakati kwa babangu hajawa official, nitakuwa namuumiza.
Na kuna jamaa mmoja akaniambia kwamba da, usimuone vile Miriam haingiliki yule.
Alikwambia siingiliki kwa sababu ya nilivyo. Mimi huwa napenda kumpa mtu ukweli. Yaani bora tushindwane kuliko tukawezana kwa mateso. Kwa sababu nahitaji mume bora, sio bora mume.
Kuna jamaa mmoja umemliza sana huko mtaani.
Hapana, mimi sijaliza mtu ila hapana bwana.
Umemliza ndio. Analia bwana Bella, yani sijui nifanye nini mwisho umefika. Nikamwambia Miriam huyu akukuliza, ngoja nitakutana naye.
Mimi sijamliza bwana, alishindwa tu kunielewa misimamo yangu. Mimi huwa na misimamo, nikishasema sitaki namaanisha. Yaani ndio niko hivyo, nikikwambia hichi kitu sitaki, ninamaanisha sitaki. Huwa siwezi kubembelezana kwa kitu ambacho najua kitaniletea maumivu.
Sasa umsamehe, maisha mengine yaendelee.
Unajua yeye alikuja kwa lengo la kutaka kumuoa Miriam, lakini hapana, siwezi kwa sababu mimi na yeye akili zetu hazijaendana.
Sasa yuko lazi kufanya chochote kile akili ziendane.
Awe, subutu.
Eh?
Hapana.
Mpaka nyimbo mlifanya. Nyimbo tu.
Dabela, hapana. Hebu tuachane na hizo habari bwana.
Okay, leo hii bwana ni siku ambayo tunazungumza mambo mengi kuhusu Mirium Chirwa, huduma lakini pia maisha. Tukija kwa upande wa kazi, ili mtu afanye korabo na Mirium Chirwa afate vigezo vipi?
Akaongea na management yake tu. Yaani hapo management tu ikikubali, kwa mfano babangu akishaongea na baba, lakini kuna management ya Mirium Chirwa wanaitwa The Voice, hawa ndo wako na Mirium Chirwa kwa sasa hivi, wale walioimba najivunia Yesu mwenye kunipa uwezo, wale ndo wako na Mirium Chirwa sasa hivi. Kwa meneja wangu Obedi pale akikubali, kila kitu kinaenda sawa.
Wale majamaa huwa wanaimba live.
Yes. Wanapiga live performance.
Ilikuwaje ukaungana nao pia wale?
Wale mi tumetoka mbali, yani kabla hawajawa meneja wangu tumetoka mbali, ni family. Umeona? Kwa hiyo ni watu ambao wanamfahamu Miriam nje na ndani ya huduma, na wenyewe pia tunafahamiana nje na ndani ya huduma. Kwa hiyo Nje tukiwa ndani, tukiwa kwenye mfano kama hivi, tukiwa kwenye mkataba ni manager, lakini tukiwa nje ya mkataba ni friends. Ndio hivyo.
Okay, chochote kile ambacho ulitamani kumalizia?
Kila ambacho nitamani kumalizia, nawapenda sana, sitamani kuwaangusha. Mirium Chirwa yeye muendelee kumuombea, asimame kwenye ile misingi. Kuna watu wanalia na kuomba huko kwa ajili yangu, hawatamani niwaaibishe. Kwa hiyo na mimi nalinda hilo pia, ndio maana inakuwa makini, kwa sababu nikiwaaibisha nitavunja uaminifu, yani nitaumiza watu wengi, nitarudisha watu wengi nyuma. Kuna watu wamebatizwa huko, wameokoka kwa sababu ya nyimbo zangu. Kuna watu wengine wamepona kwa sababu ya kusikiliza nyimbo. Kuna wengine wamerudisha mioyo nyuma, walitaka kukata tamaa. Kwa hiyo nawaombea kwa Mungu aendelee kuwabariki na nyie muendelee kuniombea.
Amina. Sasa kama hutaki kuwaumiza watu, mbona umeumiza mtu jamani? Mtu analia jamani mpaka huruma, anatuma meseji anaomba msamaha.
Hapana, mimi sijaumiza mtu, ila mimi ni kwamba unajua, mimi napenda msimamo. Wakaka wengi wamezoea kudanganya mabinti, mimi napenda msimamo. Sasa kama wewe huna msimamo, mimi na yani nimelelewa katika mazingira ya msimamo. Hata babangu akiniambia Miriam, unapenda hichi kitu lakini sitaki, yani iko hivyo. Kwa hiyo sijaumiza mtu mimi, ni yeye tumeshindwa kuendana. Yani alikuja, sijui niseme alikujaje. Mimi hapana, nahitaji mtu ambaye atakuwa sahihi kwa Miriam.
Okay.
Na sio ili mradi tu Miriam kaolewa, ni kwamba inabaki historia Miriam kaolewa, afu baada ya siku mbili wanaachana. Hapana.
Okay, unazungumzia pia sakata la waimbaji kuachana ama kutoka katika ndoa zao.
Hilo kwa kweli siwezi nikaizungumzia, maana bado sijaingia kwenye ndoa, sijazijua changamoto za ndoa. Kwa hiyo kuhusu wao ni kuwaombea tu. Hayo siwezi nikayazungumzia kwa sababu nikiyazungumzia nitakuwa nimeingilia mipaka yao.
Yes, alikuwa ni Mirium Chirwa, langu jina ni Kisabera na hii ni Bella TV. Miriam, hapa mwishoni sio mbaya kama ukatumalizia na akapela ya Ni Wema Wake Yesu. Na wimbo huu unabariki watu wengi na umekuwa ukibariki watu wengi na una mafuta yake hayaishi kila siku. Hapa mwishoni Simba kama ukatubariki na akapela hiyo. Karibu sana.
Ni wema wake Yesu, ni wema wake Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu.